Wana Ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea kuangalia mambo kadha wa kadha yanayoendelea huko duniani. Ni Donald Trump ambaye na sera yake ile ya Make America Great Again, na sasa ni Make Hollywood Great Again. Hii ni baada ya kwamba Donald Trump ametangaza ushuru wa 100%. Haijaanza bado kufanya kazi, lakini amesema litaanza kufanyiwa kazi baada ya kutangaza ushuru wa 100% kwa movie ambazo zinatengenezwa nje ya Marekani. Kwa maana kuwa anataka kuifanya Hollywood iwe juu zaidi. Maana unajua sasa Donald Trump kila mahali yeye ana hivyo. Ni mwanasiasa ambaye tusemeje, hii make America Great Again imekuja sasa inaanza kugharimu mpaka kwenye vitu vingine. Maana katika masuala ambayo tunajiuliza ni kwamba Hollywood imefulia au imekuwaje mpaka aseme sasa movie zinazotengenezwa nje ya Marekani, movie hizi inabidi zipigwe ushuru wa 100%. Nimekuambia kuwa ameongea hivyo, sio kuwa wameshaanza kulifanyia kazi au kulitekeleza. Lakini sasa je, utekelezaji wake utakuwaje kuwaje? Kwa sababu Hollywood wenyewe wanatengeneza movie, unakuta sini zinachezewa maeneo mbalimbali. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani wanaweza wakataka, kwa sababu najua movie za wenzetu wanataka uhalisia zaidi katika movie zao wanachokifanya kwenye zile movie. Kwa wanaweza wakatengeneza hiyo, wakasema labda, nafikiri nyinyi wenyewe mmewahi kuwa mashahidi, unakuta movie ndio kampuni iliyotengeneza, tuseme let's say ni ya Marekani, ni Hollywood ndio wametengeneza hiyo movie, lakini kuna eneo linahitajika labda liko Romania, eneo labda linahitajika liko India, eneo labda linahitajika ni Ufaransa. Utakuta kwenye hiyo movie mtu anasafiri kutoka hapo kuelekea Ufaransa, na wenzetu mara nyingi unakuta wanafanya kwa uhalisia zaidi. Ziko ambazo ni wanafanya kompyuta ndio inafanya kazi, lakini ziko ambazo wanafanya uhalisia zaidi. Na sasa swali linakuwa, je, movie ya namna hiyo utafanyaje ambayo imechezewa maeneo mbalimbali? Yaani unakuta kuna maeneo kama manne labda au matano. Marekani imechezewa, Afrika, movie hizo ziko zinajulikana. Kuna movie fulani inaitwa Club nini ya James Bond. Huyu jamaa anatoaga hizi movie za James Bond. Ilianzia Kongo nakumbuka. Hiyo sini yake imechezewa Kongo. Imechezwa hivyo, alafu wakaenda Uingereza, sijui kwenye hiyo movie wakaenda sijui nchi gani. Okay, sasa kwa movie kama hiyo inakuwaje? By the way, huyu yeye ni Mwingereza, ni movie za Uingereza hizi, lakini naongelea kwa zile za Marekani. Je, kwa movie kama hiyo ambayo imechezewa maeneo mbalimbali, ushuru wake unawekaje wekaje? Aya, kuna maakta. Unakuta maakta wengi sio wa Marekani. Ni mtu ameact ametokea labda India, ametokea Uingereza, ameenda kuact movie Marekani. Je, hiyo na yenyewe unawekaje ushuru 100% huku ukisema make Hollywood great again? Yaani inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo hatujajua sasa haya mambo ya bwana Donald Trump, kwa sababu Marekani ujue, mfano kama Hollywood kwa sasa hivi wanajua soko kubwa sana la movie duniani liko kwa Wachina. Kwa hiyo kama liko kwa Wachina, wanachokifanya sasa wakitengeneza movie lazima wewe fuatilia tu movies za Marekani sasa hivi, hizi filamu zote za Marekani, lazima utagundua kuna Wachina wako ndani ya hiyo movie. Okay, wamegundua sasa hivi watu weusi ni wameanza kujielewa, wameanza kujitambua na wanapenda hiyo Uafrika wao. Kwa hiyo wakimuona mtu mweusi mwenzao kwenye movie hiyo automatic wataipenda hiyo movie. Kwa wanawaweka. Kwa utakuta wanachukua wengine character kutokea Afrika, labda wengine ni Wafaransa, yani Wafaransa weusi wanawachukua kutokea kule. Tumeona wako mastaa wengi tu. Aya, wengine ni kutokea Uingereza. Mnaona kama yule Idris Elba, yule ni kutokea Uingereza. Ni mtu mweusi lakini Mwingereza.
Umeona? Sasa je, character hawa ambao wamechezeshwa movie kutoka maeneo mbalimbali lakini wamekuja pale Hollywood wakacheza zile movie, je, utawekaje ushuru kwenye movie za namna hiyo? Kwa sababu Wamarekani sasa wale watengeneza filamu wale wanajua, ndio maana nimekuambia wamejua sasa hivi soko limehamia China na watu wengi wanapenda movie za Kichina. Kona wao pia wakitengeneza movie zao lazima unakuta kwenye hizo movie wanawashirikisha mpaka Wachina wanakuwemo humo ndani. Umeona, wanawashirikisha watu weusi wanakuwemo humo ndani, aghalabu na Wahindi kidogo wanakuwemo humo ndani. Sasa je, kwa movie ya namna hii utaipiga ushuru kwa namna gani? Unaposema ushuru movie nje ya iliyochezewa nje ya Hollywood na mastaa manake kutokea nje ya Hollywood, inakuwaje kuwaje? Lakini watu wanaenda maeneo ambayo unakuta kwenye mataifa, kuna mataifa ambayo unakuta watu wanapeleka kule studio zao kwa sababu ushuru uko chini, lakini pia unakuta kuna bima ya afya kwa wafanyakazi. Kwa wengi unakuta wanatoka wanahama kwenda upande huo, wanachezea movie zao huko, alafu zile movie zinaenda kuuzwa Marekani. Kwa hiyo sijajua Donald Trump katika hili ameliwaza namna gani, au ni ile Make America Great Again, kwa kwenye kila kitu anaweka ushuru, kila kitu ushuru na hivyo, lakini mwisho wa siku watakuja kukuta au watakuja kugundua kuwa itakuja kuigharimu sana Marekani. Na hii Make Hollywood Great Again itafika mahali sasa itakuwa itaanguka. Na tunaweza kusema hivyo kwa sababu utafanyaje fanyaje. Na sasa hivi watu wana act movie maeneo mbalimbali. Na Marekani kama nilivyokuambia, Hollywood hawa wanaangalia watu wenye ushawishi. Mtu mwenye ushawishi yeyote huwa wanamchukua na kumpeleka pale katika taifa la Marekani ili akawe star kule, yani wampe star kwa sababu wanajua. Ndio maana unakuta wale waigizaji wa zamani wengi si wa Marekani. Ukiangalia mfano wakina Jackie Chan, Jackie Chan ame act movie Marekani. Ukiangalia Jet Li, Jackie Chan ni Mchina. Angalia Jet Li ni Mchina, ameigiza movie Marekani. Ukiangalia Donnie Yen ni Mchina, ameigizia movie Marekani. Ukija ukiangalia wale mastaa wa zamani wale kama wakina huyu Rambo yule ni Mwitali, sio Marekani yule. Ukija ukiangalia kama Van Damme, Van Damme yule ni mtu wa Hispania au Mfaransa. Nafikiri Hispania, kitu kama hicho. Kumbukumbu zangu kama ziko sawa. Ukiangalia Arnold Schwarzenegger ni mtu alitokea huko Austria. Zamani ilikuwa inajulikana kama Austria Hungary, lakini alitokea huko, yani sio Marekani. Kwa hiyo sasa swali linakuja ni je, watu wa namna hii utawafanyaje fanyaje? Kwa hiyo kwenye huu mpango nadhani Donald Trump anatakiwa afikirie zaidi. Hii Make Hollywood Great Again inaweza ikaigharimu hiyo Hollywood na inaweza ikaanza kuiangusha zaidi, kwa sababu watu watatoka waende wakaitie kwingine. Ukiangalia maeneo yako mbalimbali, maeneo mengi sana, kama Wachina unaona wanaitia movie zao China kule. Kwa hiyo utapataje? Na ukitaka movie zile zisiingie China unafanyaje fanyaje? Na movie hizi ziko kwenye YouTube. YouTube iko China, iko Marekani. Ukitaka movie zisiingie Marekani za Mchina unafanyaje? Movies hizi wana upload kwenye mitandao mbalimbali, social media. Utazibani kuwa zisionekane upande wa Marekani au utafanyaje fanyaje? Na ukizibani zisionekane upande wa Marekani, okay, mapato yatakuwaje kuwaje? Yani, kwa hiyo sijajua Donald Trump katika mambo anayoyafikiriaga kuna vitu vingine ninadhani uwaga anaongea kwa kukurupuka bila kufanya utafiti wa jambo ambalo linatakiwa ili jambo liende namna gani. Ndo haya mkaona sasa kaweka ushuru kwa China, kaweka, mwisho wa siku ni Marekani mwenyewe ndo anaumia. Haya akaja kwa India na kuwekea ushuru na wewe na hivi na hivi, akashangaa India ndo huyo amekimbia amegeukia upande wa Urusi pamoja na China. Sasa sijajua Donald Trump anatakiwa vitu vingine aviangalie kwa ukaribu zaidi. Hii Make Hollywood Great Again nafikiri itakuja kumgharimu, tuseme tule ukweli, itakuja kumgharimu Donald Trump kwa sababu ya sababu ambazo nimekuelezea hapo kadha wa kadha. Huyo ndiye bwanyenye Donald Trump, rais wa Marekani, ambaye amekuja anataka kuirudisha Marekani katika ubora wake, lakini kwa bahati mbaya sana kuna super powers nyingi zimeshainuka. Tunaishi kwenye ulimwengu wa multipolar system na sio unipolar system, ambapo taifa moja ndio lilikuwa ni lina nguvu na ndio superpower na ndio kusema, yani mataifa mengine hayako hivyo. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu huo. Kwa hiyo hili nadhani Donald Trump anatakiwa aliangalie kwa jicho lingine zaidi. Hii Make Hollywood Great Again litakuja kuigharimu sana industry ya filamu huko nchini Marekani, hususan pale Hollywood ambapo sasa ndio imekuwa maarufu duniani kwa sababu ya filamu nyingi ambazo zinatengenezewa pale. Asanteni sana, washukuru wana Ukuu wa Mwafrika.